Guys, kama kuna mechi ambayo Yanga wanahitaji mashabiki waende kutia nguvu timu yao ni mechi ya Yanga dhidi ya JS Kabylie Zanzibar. Lakini wallahi na hapa, wallahi Yanga hajazi uwanja ule wa Amani Zanzibar. Hajazi. Benchi la ufundi limetimiza majukumu yao. Tajiri kashatoa bonus ya bilioni 1, B1 kama timu itafuzu. Tajiri. Rais wa timu Engineer Hersi ashafanya majukumu yake. Kilichobaki ni mashabiki kwenda kuisapoti timu uwanjani, kwenda kuwatia pressure wapinzani, Yanga apate goli 3, goli 4, goli 5. Lakini hamwezi amini, wallahi mashabiki wa Yanga hawatoenda kujaza uwanja. Alafu Yanga ikishindwa kufuzu watatoka pembeni, watalalamika. Jiulize, uwanja wa Zanzibar unaingiza watu wangapi? Watu wachache mno. Mashabiki wa Yanga mnakwama wapi? Nimeona kwenye mechi ya Ahali dhidi ya Yanga, nilikuwepo pale Amani. Oya, uwanja hujajaa. Mechi big match Yanga na Ahali, uwanja hujajaa. Hadi najiuliza hawa mashabiki wa Yanga wana shida gani? Haya, mechi ya mwisho hii hapa. Mechi ya mwisho. Mimi nitegemea saizi iwe sold out. Wallahi naingia kwenye mtandao nakutana tiketi bado zipo. Saizi ukiingia kwenye mtandao kununua tiketi za mechi ya Yanga dhidi ya JS Kabylie, saizi unazipata. Timu ambayo inataka matokeo, inataka alama 3. Na mnajua kwa nini Yanga hawezi kujaza uwanja wa Amani? Mashabiki wa Yanga hawanaga tabia za kusapoti Yanga viwanjani. Yaani hawanaga tabia hizo. Yaani mashabiki wa Yanga utakutana nao kwenye kulipa kadi za wanachama, utakutana nao kwenye kubishana mtaani, mtabishana hadi koi wakauke. Lakini swala la kwenda uwanjani, na mimi hadi najiuliza mnakwama wapi? Kwa sababu klabu ina mafanikio, klabu inafanya vizuri, klabu ina wachezaji wazuri. Sisi Simba licha kuwa na timu yetu alijojo unga unga mwana, lakini mechi kama ile saa hizi sold out nakwambia. Lakini saa hizi ukiingia kwenye mtandao Wings unaikuta, sio VIP unakuta, sio wapi mzunguko unakuta. Hata unajiuliza mashabiki wa Yanga wana shida gani? Na ni uwanja wa Amani ni mdogo. Alafu ni mechi ambayo inataka maamuzi. Mashabiki mwende mkasupport timu. Mnakwama wapi wanangu? Mnahuzunisha. Mnatia aibu. Wallahi mashabiki wa Yanga mnatia aibu sana.